Msuva, pole kwa safari, karibu sana Tanzania. Kuna mechi dhidi ya Burundi.
Kwanza asante, nashukuru nimefika salama. Ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu tumetoka umbali mrefu na pia tumekuja katika majukumu ya kitaifa, maana ni muda mrefu hatujaonana. Kwa ni furaha kwangu na Watanzania kwa ujumla.
Unazungumziaje mchezo huu ambao unaenda kucheza ikiwa umekaa muda mrefu sana kutokana na majukumu, kutokana na corona, umekaa hujacheza michezo za kirafiki za timu ya taifa. Leo hii umeitwa, unajisikiaje?
Kiukweli ni kitu cha faraja. Unajua unapojumuisha katika kikosi cha timu ya taifa ni kitu cha faraja, na kingine pia kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni kitu ambacho kinazidi kunipa picha nzuri katika maisha yangu ya hapo baadaye, kwa sababu unapokuwa kila timu ya taifa inapoitwa na wewe upo, unatengeneza historia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema nashukuru, na hata wengine ambao wamejumuishwa, naamini kikosi ni kizuri na naamini tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa Jumapili.
Umekaa nje muda mrefu kutokana na kipindi cha corona, kiwango chako hakijapungua?
Hapana, tulikaa nje kwa muda mrefu, lakini pia tuliweza kurudi katika majukumu yetu ya kikazi na tuliendelea na mazoezi. Tulikaa kwa muda mrefu, karibuni miezi 5-6 ilifika, lakini pia tulikuwa tuna program tunafanya ambazo tulikuwa tumepangiwa majumbani. Baada ya hapo tukahamia uwanjani na tukaendelea na ligi. Kwa hiyo ligi tumebakiza mchezo mmoja ambao unachezwa kesho tarehe 10, tunamalizia mchezo wetu wa mwisho, lakini mimi sitokuwepo. Lakini michezo yote nilikuwa nao, na kingine mimi naweza nikasema uwezo hauwezi kushuka. Kikubwa tu ni kujitunza na kujua kitu gani unafanya.
Unawaambia nini mashabiki ambao wanatarajia kumuona Msuva Jumapili?
Kikubwa mimi naweza nikasema tu waje kwa wingi, waje kwa wingi kuja kutoa support. Sisi tunawapenda wao na wao naamini wanatupenda sisi, waje kutupa support ambayo sisi wenyewe kwanza tutaona kweli Watanzania wenzetu wana kitu wanataka kutoka kwetu. Lakini mimi naamini support yao ni ushindi mkubwa sana kwetu sisi, na inatupa nguvu sisi wachezaji tunapowaona wao.
Asante sana.
Asante.